Kuwa na YouTube channel ni jambo moja, kulipwa ni jambo jingine, na nafahamu unatamani sana kulipwa kwa kutumia channel yako ya YouTube. Kabla tujaendelea, menya kitufe cha subscribe hapo chini ili usipitwe na video matata kama hizi. Basi tuendelee. YouTube ni njia rahisi sana ya kujipatia kipato. Ni njia rahisi sana kujipatia kipato, maana ni video unazozirekodi mwenyewe nyumbani, unazozifanya mwenyewe, huhitaji gharama yoyote, ni kutumia tu simu yako, unazirusha hewani, kisha baada ya muda unaanza kulipwa na unajiingizia kipato ukiwa umekaa kitandani na maisha yanaendelea. Lakini YouTube wameweka vigezo na masharti, vigezo na masharti ambavyo vitakusaidia wewe kulipwa. Ukikidhi vigezo hivyo, basi utaingia katika orodha ya watu wanaolipwa na YouTube. Na vigezo vyenyewe ni virahisi sana. Kigezo cha kwanza wamekiweka, hicho ni kigezo cha lazima, lazima uwe nacho. Yaani unapaswa kuwa na subscribers 1000. Channel yako inapaswa iwe na watu wanaoifuatilia na wamejiunga nayo watu 1000. Hao ndio tunawaita subscribers 1000. Hicho ni kigezo cha lazima kwa mtu yoyote yule ambaye anatamani kulipwa na YouTube. Na uzuri wa hichi kigezo hakifutiki, hata kikae miaka 3, 4, 5, subscribers wanaendelea kuongezeka, tofauti na vigezo vingine. Hichi chenyewe ni kirahisi mno, maana unaweza ukakikusanya na kwa muda mfupi pia unaweza ukakipata. Tutajifunza wakati mwingine ni kwa namna gani, kwa namna fupi unaweza ukapata subscribers 1000. Lakini hilo sio somo letu la leo. Somo letu la leo ni namna ya kufikia masaa halali ya kutazamwa channel yako ili uweze kukidhi kigezo. Basi hichi ni kigezo cha pili. Kigezo cha pili kimegawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni aidha ufikishe masaa 4000 ambayo watu wameitazama channel yako, yani masaa 4000, haijalishi ni video ipi, video yoyote ile, kila mtu anapotazama sekunde, dakika zinahesabiwa. Kwa hiyo dakika na masaa yakitimia, unaingia kwenye vigezo. Ukiwa na subscribers 1000 na ukakizi masaa 4000, unaingia kwenye kigezo cha kulipwa. Lakini kama utashindwa kukizi masaa 4000, unapaswa uwe na viewers ambao wameview shorts zako mtandaoni milioni 10. Milioni 10. Hao ni watu ambao wameview channel yako katika kipengele cha shorts. Hivi vigezo ni vya msingi sana. Hivi vinakusaidia wewe kukidhi vigezo na masharti vya YouTube kukulipa. Lakini subscribers huwa ni jambo jepesi kama nilivyosema hapo awali. Changamoto huwa inakuja kwenye masaa. Masaa kuyatimiza ni changamoto, maana kumfanya mtu aangalie channel yako zaidi ya lisali moja ni swala gumu. Ukitaka kugawa masaa 4000 kwa watazamaji wako unapaswa una subscribers wengi, lakini hiyo sio kazi. Unaweza ukawa na subscribers wachache lakini ukatimiza masaa mengi, ukawa sasa unaanza kupambana na kipengele cha subscribers ama cha shorts. Hicho ni kirahisi mno, ni rahisi mno kutimiza masaa 4000 kwa muda mfupi, ni rahisi. Tena kama ukiwa umeshafikisha subscribers zaidi ya 1000 lakini masaa bado hujatimiza, kutimiza masaa 4000 ni kitendo chepesi sana. Ukiwa na subscribers 200 tu au 300 unaweza ukafikisha masaa zaidi ya 3000 ndani ya mwezi mmoja ama miezi miwili. Na katika channel hii tutakufundisha namna ya kufanya ili uweze kutimiza hayo masaa. Basi turudi. Kwa nini masaa? Masaa yanathibitisha ya kwamba chaneli yako inafaa kurushiwa matangazo, yani watu wanaitazama. Kwa hiyo watu wakitamani kukuza vipato vyao ama kutangaza biashara zao, basi chaneli yako inaweza ikatumika pia, kwa kuwa inafikiwa na watu wengi zaidi, na watu wengi wanapoteza muda wao ama wanatumia muda wao kwenye kuitazama chaneli yako. Sasa ufanye nini ili haya masaa yatimie?
Angalia katika video yetu ya pili, usipange kukosa.